Hammer.
Alright. Asante sana.
He went to the mountain of
Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwa design moja maridadi tena zaidi hapa bishi tunakuingilia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema.
just to hear his hand.
Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema huku bishi tukiandamana na introduction ya sinema tunakuja kumpata hapa bishi jamaa na starring kwenye horror cinema zaidi ni Jitu lilo starring kwenye horror cinema. Alikuwaga anatengenezea kamutina kake hapa bishi basi kanyumba, lakini punde si punde kale kamutina kutoka kwa barabara, oi, kakagongwa. Yeye alisikia tu hapa bishi basi kale kadogi manze kakipiga mayowe. Yeye alisikia kale kadogi manze kakipiga mayowe mwanzo kalichomoka kwa jia kakagongwa hapa bishi basi na dinga. Walele yaye. Kalichomoka kwa jia mtazamaji kakagongwa na dinga. Will Forbes. Hayae Will Forbes. Abana machezo, hilo ni jina la mtu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Will Forbes. Washalala. Kamortina diko haka kamegongwa na dinga. Ui. Na unaona mwenyewe ni wakati tu amemaliza kukajegea hapa basi pahali pa kukaa. Na mwenye amegonga kale kamutina, ajabu ni kuwa anataka kulipwa atikisa na maana kale kamutina kamechafua gari lake. Akatoa bunduki na akaamua kuanda mwenye digi. Akaamua kuanda mwenye dogi.
What the fuck I thought?
Unaona gari yako, yani mutina yangu imefanya gari yangu ichafuke. Nimegonga dogi yako ikafanya gari langu liweze kuchafuka. So unataka unilipe. Lakini mtazamaji, mwenye dogi alichukua hapo basi kale kamutina kake kenye kamededi tayari na akaamua kuchomoka. Mwanzo atashindwa, itakuwaje ugonge dogi yangu kisha timia useme tu unataka nikulipe? Kwani unavutaga bangi aina gani nani? Ni bangi aina gani unavutaga? Yaani ugonge dogi yangu kisha hatimaye sasa useme ati unataka nikulipe. Ai, who does that in 21st century? Mtazamaji, mwenye kadogi sio mwingine ukipenda hapa barashika basi ni Jitu Rostarin kamili kwenye horror cinema. Jitu jina lake kamili hapa barashika basi ni Terry Crews. Terry Crews umkumbuke kwenye picha kama vile hapa barashika basi Expendables. Terry Crews, John Henry ndilo jina, yani ndilo title kamili la horror cinema, John Henry. Na kisha timu sasa mtazamaji, tunaenda kuingilia kwenye ruti za introduction ya sinema, ma introduction Terry Crews ndio jamaa na aliyestari kwenye horror cinema.
To the jealous nigga.
Jamira Vargueza akaweza kuhusika, JJ Soria aliweza kuhusika Rutikando Kibisha, bila kusahau hapa barashika basi na Chris Rodriguez Bridges.
Fall on. Fall on. Down.
Asante sana Chris Rodriguez Bridges.
Gun down. Wow.
Utakuja vile vile basi kuweza kumpata hapa bishi kwenye horror cinema akina Tere Alvarez,
Some liquor. Shit smell like a urinal.
akina Kena Fori waliweza kuhusika.
Killed two escape.
Chris Rodriguez Bridges, Chris Rodriguez Bridges, asante sana, ni miongoni mwa watu na mabishi wataweza kukuandalia makubwa kwenye horror cinema.
Homies try to kill and
Kumbuka title la cinema mtazamaji basi ni John Henry.
so down.
John Henry. John Henry ni jina lake kamili yani ni jina lake la sinema jamaa wetu Terry Crews.
Retire.
Unaona? Ni jina lake la horror cinema basi Terry Crews, na bado ndilo title kamili ya horror cinema.
Triple.
Jason Miller akiwa hapa barishika basi na Will Forbes. Will Forbes akatoa mziki, DJ Quaker naye akawa hapa barishika basi ndiye mwenye ule mziki. Isaya Dontari, akina Donna Norwood, Mikey Koch Jr., Emer Siegel, akina Maka Stroma, ikiwemo basi executive producer DJ Quaker, Chris Rodriguez Bridges akaweza kuhusika hapa barishika basi vile vile basi kwenye ruti za Queen, yani introduction.
Inside rough. Die when they die. Who am I? God. Close.
Maurice Fadida ni miongoni mwa watu na basi waliweza kuhusika hapa barishika basi mtazamaji kwenye horror cinema. Na nimekufahamisha tena na tena mtazamaji hapa barishika basi kwenye horror cinema utakuja kumpata Chris Rodriguez Bridges. Will Forbes akawa director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tunakuja kupata geng geng ya jamaa fulani kwa jina Hell. Hapa mtazamaji kuna manigas wa kikosi cha jamaa fulani ambaye basi anajulikana kama vile Hell. Hell. Hebu imagine binadamu anaitwa Hell.
Ni mdozi wa magaidi. Na hichi ni kikosi chake cha mamuriu. Hawa ni maboys wake hapa barishka basi. Na unaona hapa mtazamaji, kuna mamanzi na ambao wamepatiwa madawa za kulevya, wanakaa ni kama wamepagawa. Unaona? Wanakaa ni kama hapa barishka basi wameweza kupagawa. Kati ya wale mamanzi ni ikiwemo manze basi kwa jina Berta. Kuna manze kwa jina la Berta na ni miongoni basi mwa mamanze na basi wameweza kuwekwa arznyo hizi. Ulele yaye. Na unaona hawa wanacheza poka huku wakivuta hapa barishka basi kiombidho. Unaona? Wanacheza poka huku basi wakivuta hapa barishka basi kiombidho huku wanasema zimenishika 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 yo.
Or anything.
Alala yaye. Ni magaidi wake Hell. Hell ndiyo mdozi kamili wa hichi kikosi cha kimagaidi.
Because, no. See, exactly. So I take Tamika to Dock Roller Beach, right? Nice sunny day and shit. This bitch start the day off telling a lie. So foul. If I said the shit right now, it would open up a new dimension on some CERN type shit. All I'm gonna say is this bitch gonna
Na mtazamaji utaona hapa barishka basi ruti kando kuna manzi na babasi anahesabu pesa. Mwanzo nimeshakufahamisha hichi ni kikosi chake basi Hell. Hichi ni kikosi cha kimagaidi.
looking up, I'm like, it's daytime.
Na
You know what I'm
huko wanacheza poka wakipatianaga story. Ai wewe baba acha uongo.
saying?
Unawezaje sema ati Gor Mahia ilichapa Man U? Ai, mbona mnakuwa na madharau hivyo?
Bring out the
Ai ke. Sasa huyo amevuta bangi, badala aseme ati Gor Mahia ilichapa hapa basi Kariobangi Sharks. Yeye anasema ati Gor Mahia ilikuwa inacheza na Man U na ikaichapa.
so called
Ya, sasa mnasikia maze, mimi niliona tu hivi maze, nilikuwa kwanza kwa uwanja, eh? Nilikuwa kwa ground man. Nikaona venye Man U ilifanyiwa. Oi, baba itabidi upunguze bangi. Wewe itabidi upunguze bangi, badala apunguze, yeye bado ni kuvuta anavuta.
fucking yeah.
Lele yeye. Badala apunguze uvutaji wa kiobidho, yeye anaendelea basi kuvuta.
My goddamn candle I got from Pottery Barn, nigga. That fresh linen smell.
You nigga got a candle from Pottery Barn. What the fuck?
I don't even know what Pottery Barn. I don't even know what Pottery Barn is.
Where the fuck you shop at, my nigga? Pottery Barn?
I just said Pottery Barn.
Na unasikia hapa barishka basi ni mamuri wa mtaa. Hawa ni mamuri hapa barishka basi wa mtaa. Na mtazamaji hapa kuna kamaze kwa jina Berta. Ni kufahamisha kinagaubaga hawa mamanze na ambao tunaona basi wamewekwa hapa ruti kando, kumbe huwaga wanatekwa nyara, kisha watu wanakuja wanadungwa madawa za kulevya. Wanadungwa madawa za kulevya, kisha wanawekwa hapa wanauzwa. Unaona? Mwanaume kitaka yani kujifurahisha anakuja analipa na kisha timba basi anachukua manzi moja anaenda na yeye. Ulele yeye. Hawa mamanze ni kutekwa wametekwa nyara. Ni kutekwa wametekwa nyara. Si ati wako hapa kwa hiari yao, hapana, ni kutekwa wametekwa nyara basi na kikosi cha magaidi wake Hell. Ulele yeye. Washalala. Hapa napo kuna jamaa amenona. Ngai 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 ngai. Amenona akanona akanona hadi nywele. Ulele yeye. Amenona hadi nywele zake zikanona. Hapana machizo. Enyewe mtazamaji, kuna wanaume wanakulaga. Yaani mtu amenona akanona akanona kiwango kwamba na koti sasa unono ikaenda kwa nywele zake. Kumbe gaidi moja alimchukua Belta akaamua kwenda kujibamba na yeye. Ah, makosha. Ulele yeye. Alimchukua Belta kisha timu hapa Brashka basi akaamua kwenda kujibamba na yeye. Lakini punde si punde
Oh, nigga. This bitch. Look at this bitch.
What's up? Hold up.
kukapita manzi mwingine mtazamaji, cheki miguu zake venye zinakaa. Sasa walianza kumuuliza, hey, ni nini miguu zako zinakaa hapo bishi nyeusi na wewe mwenyewe basi ni mweupe?
Fucking feet. Them shit's black.
Sasa kauliza inawahusu na nini? Ai, inatuhusu juu huwezi kuwa ati wewe ni dem na miguu zako ziko yani zinakaa kama giza na ili hali ngozi yako basi ni nyeupe. Fuck you. Manzi anawakemea mwanzo, wanamuingilia. Lakini pundi si pundi shisha, kumbe mtazamaji kulikujwa. Cheki. Ulolo yai. Kulikujwa, huyu akapigwa risasi na juu ni mnono hata hakusikia kama ni risasi imemuingia. Hakusikia kama ni risasi imemuingia. Lakini punde si punde shisha, kumekujwa. Kumekujwa shasha. Ulolo yai. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, manze kumekujwa. Kwani ni akina nani na babasi wamekuja? Wakaanza kunyeshewa marisasi magaidi wake Hell. Wakaanza kupepetwa marisasi kumalizwa. Ulolo yai, magaidi wake majangili wake Hell wakaanza kupepetwa marisasi kutambalizwa shasha. We right on time kukakuingilia jamaa kadhaa kwa jina Emilio. Kulichomoka jamaa kwa jina Emilio na akagwaruzwa na risasi. Kulichomoka hapa bila shaka basi jamaa fulani basi kwa jina Emilio na akaweza kugwaruzwa na risasi. Wewe, kuna manzi na basi tunatafuta ako wapi? Ameigizwa huko. Ai, bio bio shasha.
Kumbe manze Berta ndiye na ambaye amekujiwa na akina Emilio. Berta ndiye na ambaye basi amekujiwa na akina Emilio. Wewe.
No, it's me, it's me, it's me.
Hey, Emilio. Kumbe mtazamaji, ni kufahamishe tu kinagaubaga, huyu Emilio ni ndugu yake manzi wetu Berta. Unaona? Ni brother yake, yani ni mtu wa familia hapa basi yake huyu manzi wetu Berta. Na kwa hivyo alikuwa amekuja kumwokoa hapa basi Berta. Oe, tuchomoke bio bio. Tuchomoke bio bio. Lakini makosa ni kuwa mtazamaji, wana polisi na wao wameshasikia mlio wa marisasi na kwa hivyo wanakuingilia. Walele yai. Wana polisi wameshasikia mlio wa marisasi na kwa hivyo hapa basi wanakuingilia. Oh yai. Kijana mmoja akapigwa risasi hapa basi vibaya tena zaidi. Akapepetwa risasi kijana ambaye basi walikuwa wameenda bana hapa basi na Emilio akapepetwa risasi, na sasa hakuna wakati wa kupoteza, itabidi basi waweze kuchomoka. Kufika hapa wakapatana na polisi. Emilio akamwambia manzi, nataka uhepe. Nataka nizubaishe huyu polisi, wewe upate nafasi ya kuhepa, wewe chomoka. Ala, akazubaisha polisi, manzi wetu akaweza kupata nafasi ya kuhepa. Na juni manzi hangepigwa risasi na yule mwana polisi. Unaona? Juni mwanamke hangepigwa risasi basi na yule mwanapolisi, hata baada ya kuhepa yule mwanapolisi hakushughulika na yeye. Hakushughulika basi na manzi wetu Berta. Kamanzi ketu Berta. Imagine alikuwa ametekwa nyara akawekwa pahali akapatiwa madawa za kulevya, kisha hatimaye hapa basi wanaume wakaabua wakuja wajibambe. Na wakati alikuwa anahepa akaangusha hapa basi icon fulani na ambayo ilikuwa kwa jacket yake. Unaona? Akaweza kuangusha hapa basi ka icon na ambako kalikuwa kamestikiwa basi kwa jacket yake huyu manzi wetu Berta. Kumbe pahali manzi wetu alikuja kujificha. Kukakuingilia mwana polisi cheki. Kulikuja mwana polisi cheki maneno zaidi pahali na ambapo manzi wetu amejificha. Kumbe huyu polisi amekuja kuulizia kama hapa basi manzi wetu ameonekana cheki.
Gang shooting.
Okay. Nataka ujitambulishe wewe mwenyewe useme wewe ni nani na kwa nini umenunua hapa? Mbona hapa ni kwako? Na mbona unalala wakati serikali iko nje inafanya kazi? Si hiyo ni madharau, yani serikali iko busy inafanya kazi. Wewe na wewe uko hapa unalala eh? Kuna mwanamke tunatafuta, umeona yeye? Lakini mwenye boma alidai
I ain't seen no kid.
hakuna mtu nimeona. Kwa hivyo wacha maswali moba mwana polisi. Mimi hakuna mtu na ambaye nimeona. Kwa hivyo wacha kushinda ukiniuliza maswali moba. Wachana na maswali mingi. Mimi hakuna mtu na ambaye basi nimeona. Okay, lakini ukiona mtu upige 911 tutakuja kukamata hiyo mtu haraka haraka. Kwa nini hiyo mtu inatoroka na serikali inamtafuta? Kumbe mtazamaji, tayari jamaa mwenye boma ameshamuona manzi wetu. Elewa hapa ni kwake. Sasa huyu jamaa alishamuona tayari kitambo manzi wetu hapa basi Berta. Kwa hivyo wakati mwanapolisi alichomoka, jamaa wetu akawasha stima na kisha hatimaye akarudi akamuuliza manzi, are you hungry?
Are you hungry?
Ukiona umekuja kujificha ardhi hizi, huenda hata hujapata kitu ya kususi. Kwa hivyo akakuja akamtengenezea hapa basi kamkate na tumayai. Unaona? Akamtengenezea kamkate na tumayai. Kumbe ni jamaa wetu basi John Henry Terry Crews. Walele yai ni kijana wetu Terry Crews. Kisha akaamua kujiintroduce.
My name is John Henry.
Mimi naitwa John Henry. Manze haelewi kidogo. Haelewi kizungu cheki.
Mi nombre John Henry.
Sasa ikabidi John Henry ajaribu kubonga Kispanish.
Did I say that right? I don't know much Spanish.
Yeah, sijui kubonga Kispanish lakini at least naweza hapa basi nikabonga. Huko manze akamwambia jina langu ni Berta.
Berta?
Berta? Ndio, jina langu ni Berta. Haya, akamwambia na mimi naitwa John Henry. Na tuko hapa na BJ Henry. BJ Henry ni babangu.
BJ. Padre.
Yeah, ni babangu. Sasa babake alichomoka akamuuliza, hey, nani nimekuambia uniintroduce kwa huyu mtu? Simjui. Kamwambia kama ni mgeni wetu. Ati mgeni wenu?
Mkiwa na nani? Ni mgeni wenu mkiwa na nani? Yaani wewe uende huko nje uokote mtu alafu ukuje kumleta kwa nyumba useme ati ni mgeni wenu. Vivyo wacha nikwambie, siku moja utasaidia mtu uwekwe ndani. Lakini jamaa alimwambia babangu anakuwa mwenda wazimu. Alalai. Alimwambia mwenzetu ati kwamba na kwati babake anakuwa mwenda wazimu, kwa hivyo asishinde basi akifikiria, yani akimainde chenye na ambacho babake anasema. Wa. Sasa jamaa wetu akijaribu kuongelesha manze kizungu, hakuna kitu na ambacho manze anaelewa. Kwa hivyo manze akaamua kubonga Kispanish.
Where?
Ya no está.
Ya musta. Ya musta kamae abakaskunasia mkusasa. Gai. Mudhe unasikia kama huyu mtu uko na uhakika sio kunitusi ananitusi. Elewa jamaa sasa hapa basi mtazamaji haelewi nini? Haelewi ukipenda zaidi Kispanish. Naye manzi haelewi kizungu. Wolele yai. Sasa ikawa ni noma kwake John Henry kucommunicate basi na huyu manzi basi kwa jina Belta. Mwanzo anataka kumuuliza Belta, wewe unafanya nini usiku? Zaidi upande wa nje na wewe ni manzi. Unafanya nini nje usiku na wewe hapa bishi ni mrembo?
Esa destrozada.
Unafanya nini usiku? Lakini manzi akabonga Kispanish akamwambia, maya miata dongania hii. Tosho, tosho, tejenga, tebenga, tejenga, tebenga. Eti wewe anasema kitu gani? Juu sasa kianza kusema ati tebenga, tejenga, sasa mimi na shida sana na hii tejenga tebenga ni nani tejenga na tebenga? Mimi kama kuna kitu naelewa niseme mimi ni mtu wa Kamongo.
Damn.
Lakini kumbe mtazamaji, babake John Henry anajua Kispanish.
General tone of what I'm saying.
Babake John Henry anajua Kispanish. Kwa hivyo aliamua kuja hapa bila kubonga na manzi wetu Belta.
Tone.
Unaona? Aliamua kuja kubonga na manzi wetu Belta. Sikiza Kispanish ya babake.
Que tengo aquí esta noche,
Na jamaa wote hajaijua ati babake yani anajuaga kubonga Kispanish.
de que en España.
Kamwambia doge el España na abanya wa abanya wa abaka. Welele yai. Unaona? Sasa anambogesha hapa bila basi dise. Haya, manza kama kwanza kwenda hapa bishi msalani. Sasa mzee aliulizwa, when did you learn to speak Spanish?
Where did you learn Spanish?
Ulisomea Spanish wapi? Kamwambia kuna kamanze nilikuwa nakatia kam Spanish.
Puerto Rican girl met at the swap meet.
Yeah, nilikuwa na kamanze kuchomoka upande wa Puerto Rico. Sasa ilibidi nijue Kispanish. Juu yule manze yako anajua kizungu.
Yeah.
So unataka kusema ati dadi ulikuwa na kadema apart from mamangu? Kamwambia unajua hakuna mwanaume anatumia kikombe moja kila wakati. Eh? Kumbe manze na yeye amefikiwa na wakati wa mwaka wake. Unaona? Mwaka wake umeanza kukuja. Akamchekelea jamaa yetu John Henry kisha akamwambia good luck.
Good luck.
Good luck. Good luck with what? Akaamua endea hizi vitu za kugoja mwaka. Lolo yai. Sasa jamaa wetu Terry Crews alikuingilia hapa bila basi kwa yani ka supermarket kako hapa mtaani kuja kutafuta nini? Kuja kutafuta hapa bila basi zile vitu za mademu za kugoja mwaka. Ololo yai inaitwa keki ya mademu. Unaona? Inaitwa keki ya mademu. Kumbe mwenye anauza kwa hili duka ni crush wake jamaa wetu. Ni mtu na ambaye walisomaga na yeye na alikuwa ameishi kumtamani kijana wetu hapa bila basi Terry Crews. La, sasa kufika yenyewe hii namna gani? Terry Crews manzi, umekuwa mkubwa. Ai, hata wewe umekuwa mkubwa. Kama vile kwani bona bibi yako akutume keki ya mademu? Bona asikujie keki ya mademu na inakuwa ya mademu peke yao? Kwa nini bibi yako akutume keki ya mademu? Lakini jamaa wote alimdanganya akamwambia ni ya my niece.
For my niece.
Yeah. Unaona? Ni ya my niece. Kwa hivyo lazima hapa Barish kupatia at least ningeweza kukujia. Na jamaa wetu hajui variety ya zile keki za mademu. Alimuuliza manzi, what do you recommend?
You don't have to be embarrassed about that.
Huyo manzi mtazamaji unasikia walikuwa wanasoma na jamaa wetu Terry Crews. Manzi akamwambia siku hizi umekuwa mzuri. Haya. Yaani unasema nimekuwa.
Wow.
Sasa hizi keki zenu ni gani inakuwaga mzuri?
If you
Akamwambia hii inakuwaga mzuri kabisa. Hii inakuwaga at least mzuri zaidi. Oh, wewe.
Wakaanza kukumbuka mambo za zamani. Cheki. Lele yai. Wakaanza kukumbuka wakiwa mamurio murio. Ewe. Jamaa wote wanamwambia unakumbuka tukienda? Ewe. Hey, asante sana. Alele yai. Ni mabeshte mtazamaji, ni watu na ambao basi wanajuana tangu wakiwa shuleni. Kwa hivyo wakati sasa wamepatana, ikawa hapa basi ni furaha kwao wote. Unaona?
You look so.
Ai, kwanza cheki venye na ambavyo Manzi anamtazama jamaa wetu. Guy anatazama venye jamaa wetu wako mpaka na maso kwa mapua. He, uko doro uguo. Ha, mimi nasikia tu kukuangalia juu. Naona tu mapua yako iko mpaka na maso, uko na maso mpaka kwa gata. Elele yai. Mama ana imagine guy kama huyu mtu ako na maso kwa mapua. Eh? Maso ziko kwa mapua. Na je kwa tubo na minyoo zake lazima ziko mpaka na maso. Olele yai. Alright. Zile nyakati za usiku usiku, mtazamaji, tukoje kuona hapa basi basi venye namba vyo basi mambo nimepolia mwanzo ni mambo mengi na basi inafanyikaga huku mtaani. Unaona? Zikiwa ni nyakati za usiku usiku, ni biashara mingi zaidi na ambazo huwaga zinaendelea hapa basi basi huku mtaani. Why? Zaidi kuna kikosi cha magaidi, kuna kikosi cha kimagaidi zaidi magaidi wake Hell. Magaidi wake Hell ndio namba basi wanafanyaga hapa bishi uraguzi wa madawa za kulevya. Zikifika ni zile nyakati za usiku usiku, zikifika ni nyakati za usiku usiku, wao nao basi wanaanza kufanya uraguzi wa madawa za kulevya. Naye kijana wetu Terry Crews baada ya kurudi kwake akaanza hapa basi kukumbuka design ya kuota. Unaona? Akaanza kukumbuka design ya kuota. Na akaanza kukumbuka hapa basi gari na ambalo lilikuwa la babake. Anakumbuka kuna dinga fulani na basi babake alikuwa anapenda zaidi, kisha hatimaye anakumbuka wakicheza poka na kazini yake.
You know, yourself that way you don't never leave their families to grieve.
Hii jamaa wetu mtazamaji anakumbuka design ya kuota. Unaona? Hiyo anakumbuka design ya kuota. Na unaona ile kuota yake inakaa hapa basi ni kama movie mpaka iko na rewind na stop. Unaona? Iko na rewind na stop. Wah! Kukapita gari la polisi likipiga king'ora. Jamaa wetu akajisikia. Kijana wetu akajisikia, lakini alistaajabu ya Musa mwanzo wakati tuliweza kuwasha stima kidogo hivi, alistukia hapa Bishimanze yako kwa room yake. Cheki, Belta yuko kwa room yake jamaa wetu Terry Crews. Rrrr, wacha muone Belta alishout. Hebu sikiza mtazamaji, sikiza. Na unaona akiwa mpaka kwa kitanda venye na ambavyo anawasha kibangi. Akiwa mpaka kwa bed, manze anawasha kibuza. Ai, akasikia kuna mtu anapumua. Shit! Shit!
Here, go!
Get out of here, man! Go, you man! Bona anapayuka, anapayuka kisa na maana ameonekana akivuta bangi. Hey, I'm sorry, pole, hatutakagi kuonekana tukivuta hii kitu.
I'm sorry.
Lakini mtazamaji, Belta hana ubaya. Sababu kubwa ya kuja kujificha kwa rumu yake jamaa wetu Terry Crews ni kisa na maana anahofia maisha yake imo hapa, yani imo taabani. Kumbuka alikuwa ametekwa nyara hapa basi na kikosi cha kimagaidi, magaidi wake Hell. Unaona? Majagiri wake Hell akawekwa basi kwa brothel, akaanza kutumiwa na wanaume. Sasa wakati na ambapo hapa basi aliweza kupata refuge kwake jamaa wetu Terry Crews, anaona ni vizuri basi apole karibu na jamaa wetu Terry Crews ili kusije kukachomoka noma. Ili kusije kukachomoka hapa basi noma yoyote ile. We, unaona jamaa wetu ako na maso mpaka kwa sura. Abana machezo basi na Terry Crews. Terry Crews umkumbuke kwenye picha kama vile Black Americana. Umkumbuke kwenye picha kama vile Expendables huyu Terry Crews. Washalala Terry Crews. Ai, abana machizo. Sasa Manze anabonga ki Spanish naye jamaa wetu anabonga Kizungu. Unaona, ukiwaona mtazamaji unaweza fikiria ati kila mtu anaelewa chenye na ambacho mwenzake yani anasema, lakini hakuna mtu na ambaye anaelewa mwenzake. Mwanzo unasikia Manze haelewi Kizungu naye jamaa wetu haelewi Kispanish. Haya, Manze akamwambia menyo, kato digi miata dongani ai. Tosho tafara. Haya, jamaa wetu akamwambia Ramoni ai. Tosho. Kajima teje ngafo ginano.
Kumbe jamaa wetu mtazamaji, kumbuka bado anahuzunika kale kamutina kake. Unaona? Bado yahuzunika kale kadogi kake kenye na ambako kaliweza kukanyangwa na dinga. Na mtazamaji utashindwa sana hapa barishika basi huyu Terry Crews. Utashindwa sana huyu Terry Crews. Ni mtu wa aina gani? Mwanzo venye na ambavyo basi maboys wengine wanachomokaga wanaenda basi kujibamba, wanaenda kwa virabu basi kuweza kujienjoy, yeye hanaga story moba.
Mira, entonces, ¿vos creéis que solo existe un solo tipo de murciélago en el mundo?
Unaona? Yeye hanaga maneno mingi.
Es un ignorante. Lo que dice no tiene sentido.
That's bullshit and you know it.
Go to sleep for a few hours and wake up in Tijuana.
She's from Honduras, John, not Mexico. She's also a goddamn liar.
Okay.
Yeah, ndipo jamaa wetu aliweza kufahamishwa hapa basi she's not Mexican. Huyu manza si mu Mexican. Sasa jamaa wetu akauliza babake, whether ni mu Mexican ama sio mu Mexican. What matter, yani ni nini hapa basi kinakusumbua?
Shit, that's what?
Lakini akamwambia shit man, hatuwezi tukaweka mtu kwa nyumba. Kesho yake tutakujiwa hapa na bwana yake, kwanza akuja na gangang aseme tumeiba bibi yake. Nani amekwambia ameolewa? Wewe nani amekwambia hajaolewa? Unajua najua unavutaka bangi. Babake anamwambia jamaa wetu Terry Crews, najua unavutaka bangi. Juu ukienda kwa hiyo room yako, oh, tunasikiaga tun dun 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 dun, kisha nasikia wewe usiniambie tunavutaka bangi pothe. Asha ni uguchagia bangi wewe. Wewe unavutaka bangi juu unasikiaga harufu. Nasikiaga harufu ya hiyo kitu. Dukuru ni bangi na huaga inanuka vibaya. So mimi nasikiaga harufu yake.
Much white in the world already.
Enyewe hapa Brishka basi wangetaka kumjua zaidi huyu manze kwa jina Belta. Lakini pundi si pundi kwa mlango kukabishwa. Hayae. We, Terry Crews. Huh. Hawezi akataka mtu anatembea tembea kwake hivi hivi. Weshwe, unajua siku hizi watu wako na tabia baya kwao, kukikosa chakula wanaenda kutembea kwa wenyewe. Huh. Mtu ajaribu atakuwa amekuja hati hapa kwa why? Hayai. Terry Crews. Aha. Akachungulia akaona hapa kuna mjamaa fulani, kuna morio fulani. Kufungua mlango akaonyeshwa hapa barishka basi ribbon fulani na ambayo ilikuwa kwa jacket ya manzi wetu. Natafuta huyu manzi. Hey Belta, pigwa kofi, kumbe ni Emilio. Mtazamaji, ni Emilio akakaribishwa na akapatiwa hapa basi mkate na mayai. Kawaambia we, mimi sijakuja hapa kukula mkate na mayai. Nimekujia Belta.
And everything. But this is a family matter. I just like to get my sister and get out of here.
Yeah, she's my sister. I wanna get out of here.
Yeah, well, she'll get over it. Vámonos.
No.
Lakini manzi alikataa kwenda.
God damn it, after all the shit that I just went...
Wewe, hapa ni kwa wenyewe. Si ati ukuja hapa kuanza kupiga piga makelele. No igwa. Unaona venye nimejaza nikajaza mpaka kwa we. Okay, sorry munene. Pole mkubwa. Naona venye umejaza mpaka sura yako iko na masu. Wewe mnakuja kwangu alafu mnaanza kupiga makelele na maana gani? Akaabua wekelea bunduki yako hapo.
What's that for?
Your gun.
Your gun.
In the napkin.
Lakini jamani mwambie it's my gun.
Doesn't matter.
It does to me, it's my gun.
Yeah, it's my gun. Akaabua as far as uko hapa, it's my gun.
It's my gun.
As far as uko kwangu, that is not your gun. It is my gun. Mwanzo kila kitu na ambacho kiko kwangu ni changu.
Es simplemente decirle quién soy para que podamos salir de aquí.
Huku brother, yani Emilio anajaribu kumwambia Belta, tuchomoke hapa basi basi hata hizi tuishie.
Hombre sin ella.
Lakini Emilio kabu wasikiza, hawa watu wanakaa ni watu wazuri. Hawa ni watu na ambao hawanaga ubaya. Kwanza cheki venye na ambavyo babake jamaa wetu John Henry anakaa akiwachungulia chungulia. Lele yai. John Henry, yani BJ Henry, yeye ni kucheka tu anacheka.
Fine.
Okay, fine. Kama sister yangu mpaka anakusupport, haya ndio hiyo bunduki.
Fine.
Ndio ile bunduki. Kwa nini kwanza sister yake alimtandika Erimo, yani Emilio? Kwa nini alitandikwa hapa basi na Belta Coffee? Ni kisa na maana alimuachaga. Ukumbuke mtazamaji, jana usiku akiepa aliweza kumwacha hapa basi, akamwambia hepe, yeye akabaki akizubaisha bwana polisi. Alright. Lakini jamaa wetu hatakagi story na mabuduki. Juu mara ya mwisho huyu mtu kushika bunduki Kuna mengi na ambayo alifanyaga. Kuna mengi na ambayo aliweza kufanya kijana wetu Terry Crews. Na mtazamaji, nimekuambia ukiwahi ona mtu anaendaga kuvutia bangi kwa bedroom yake, ukawahi ona mtu anaendaga kuvutia bangi kwa bedroom yake, Ujue huyo sio mtu wa kanisa hata kidogo. Hata heri mwenye anavuta akionekanaga kuliko mwenye na ambaye anavutaga akiwa amejificha. Mwanzo anakuwaga amefungia mambo, yani mambo mingi zaidi.
Start from the
Kwa hivyo yenyewe jamaa wetu alikuja akamuuliza Emilio, what happened? Ni nini kilifanyika?
About 6 weeks ago,
Akamwambia kitu hapa basi mwezi mmoja ulioweza kupita.
it's from her and her brother Oscar. She drew the flower on it herself.
Niliweza kupata hapa basi barua kutoka hapa basi kwake nani? Kutoka kwake huyu Belta.
Was killed.
Walikuwa wamechomoka upande wa Mexico kuja kunitafuta. Juu wanasikiaga brother yao aliendaga majuu na hawajui kwenye na ambako nakuaga. Kwa hivyo walikuwa wamekuja kunitafuta.
Father, he was in the military. Spent some time stationed in Honduras in the 90s. Apparently,
Kwa nini walikuwa wananitafuta? Mwanzo kuna brother na ambaye hapa basi alikuwaga kwa kikosi cha wanajeshi. Unaona? Na vile vile wangetaka kupatana na yeye, wangetaka kumuona, lakini ajabu ni kuwa hajulikanagi kwenye na ambako alienda. Kwa hivyo wakanitafuta at least niweze kuonyesha pahali na ambapo yule jamaa alikuwa. Yaani yule jamaa pahali na ambapo anapoleaga.
Oscar, I just figured it wasn't my problem.
Kwa hivyo Belta wakakuja hapa bishi na jamaa fulani kwa jina Oscar.
Yeah.
Wakanitafuta wakiwa na kijana fulani basi kwa jina Oscar. Unaona? Wakanitafuta wakiwa na kijana fulani kwa jina Oscar. Mimi nikiwa nimekaa kwangu basi nikiwa na unyaso, ni wakati nimeamuka nikapata kuna watu wanabisha mlango. Unaona? Nikapata kuna watu na basi wanabisha mlango. Oscar wakiwa na Belta wenyewe ndio hawa. Unaona? Oscar wakiwa na Belta wenyewe ndio hawa. Sasa waliouliza, mnawezaje mkarauka mapema hivyo vyote kuja ati mnabishia mtu mlango? Kwani hamuna adabu? Mnawezaje amusha mtu kwa usingizi? Mtu amelipa nyumba yake, mtu ako kwake, mtu hana deni ya mtu, kisha unakuja kumwamsha asubuhi mapema hivyo. Ni nini mna maskini mnaulizaga matajiri? Ni uru. Elewa, hakuna mtu mtazamaji, kitu inaumaga mtu kama umelipa nyumba, umelipa kila kitu, stima umelipa, maji umelipa, alafu unasikia mtu mwingine anakuja kukuamsha asubuhi na mapema. Hakuna kitu inakasirishaga mtu kama hiyo. Na ajabu ni kuwa anakuamsha akuulize ati kama kuku za neighbor zinatagiaga mayai kwako. Alalai, anakuamsha akuulize kama kuku za neighbor zikuwaga zinatagia mayai kwako.
The shelter.
Kisha akaendelea basi yani kuelezea jamaa wetu Terry Crews. Yeye alikuwa anasaidia Oscar wakiwa na Belta kutafuta nani? Kutafuta hapa basi mtu na ambaye walikuwa wana yani kutafuta jamaa fulani ambaye basi alikuwa mwanajeshi brother yake Oscar. Lakini wakati wakipita pita mtaani wakapatana na magaidi wake Hell. Magaidi wake Hell wakamuona manzi wetu. Kumuona manzi, wakamteka nyara cheki. Magaidi wake Hell wakamkamata manzi na kisha timu hapa basi wakaamua kumteka nyara. Jamaa wetu kabla wajue hapa basi manzi amebebwa. Ilikuwa too late. Wala yaye. Manzi akabebwa. Oscar jaribu kufuata. Lakini wapi? Manzi akaedwa na yeye. Haya, inadoa na yani tulikuwa na mtu kisha mtu anakuja anaiba huyo mtu. Hema.
I seen that cross before.
Lakini ajabu ni kuwa huyu jamaa wetu basi Emilio anamjua mwenye na ambaye aliweza kuteka nyara nani?
And
Belta. Anajua hicho kikosi cha kimagaidi. Kwa hivyo akaanza kuwafuata.
Look, I know I just met her, but I got her into this shit. She's family. I had to do something.
Wakafuata na wakaona mpaka pahali na ambapo Belta aliweza kupelekwa. Baada ya kuona pahali Belta aliweza kuingizwa, wakajua basi zikifika nyakati za usiku usiku lazima watakuja kumuokoa hapa basi Belta. Lazima watakuja kuweza kumuokoa Belta. Washalala Emilio ala akakuja akafungua sefu yake na kisha timu basi akachukua mabunduki. Sasa aliulizwa na jamaa wetu Terry Crews, how many did you kill?
Think like 6, why?
That's how many bodies you owe.
Nataka kujua ni watu wangapi uliua. Akadai watu kama sita hivi. Uliua watu sita na unakuja hapa unajifanya ati venye umeokoka. Utapenda. Sasa mtazamaji, hebu tukuje kupata hapa basi mwenye na ambaye alikuwa in charge kuangalia wale mamanzi ni huyu Rastafariana. Unaona? Na utashindwa kama ni Rasta ako nazo ama ni kushuka ameshuka nywele. I and I, you know, I Rastaman conquered the Babylon. Haile Selassie is yes, you know, my man. You know what I mean? Aja Rastaman. Unakuja kuambia nani mambo ya Haile Selassie hapa? Huh? Unashindwa kufanya kazi unakuja kuniambia mambo ya Haile Selassie. I and I Rastaman says, you know, I Babylon, you know, conquer the Babylon. I and I, a Sacramento each and every Friday, you know, I Babylon man, you know, Rastamiana. Akaletwa kwa mdozi. Mdozi ni nani? Chris Ludacris Bridges. Ah, makosha. Walala yaye. Chris Ludacris Bridges ndiye mdozi wa hichi kikosi cha kimagaidi. Chris Ludacris Bridges. I and I, you know, Babylon, you know, Haile Selassie say, don't fire, fire Rastaman. Don't fire Rastaman, cause already Rastaman is a fire kuomaya. Venye mrasta alifanyiwa na rasta zake. Venye na ambavyo mrasta mtazamaji alifanyiwa hapa bila shaka basi na Chris Ludacris Bridges, hata hungetaka waiona. Hungetaka waiona. Mwanzo alifanyiwa majambo za hapa bila shaka basi yule Rastafarian. Unaona? Yule Rastafarian alifanyiwa maneno basi na Chris Ludacris Bridges. Kisha magaidi wakatumwa, ikasemekana hapa bishi waweze kukabidhiana hapa barishika basi na yani waweze kumkamata yule manze na waweze kumrudisha kwa territory zake Chris Ludacris Bridges. Belta mtazamaji mwenyewe ndiye huyu, na unaona hataki kuchomoka hapa atri, manake kisa na maana anaona hapa kuna amani, anaona hapa kuna amani, kwa hivyo hataki kuchomoka hata zinyo hizi. Hey, Emilio, unafanya nini kwa mlango wa choo?
I got her into something.
Wacha mtu amalize shughuli zake. Ai, amekaa sana, mimi sitakagi mtu akikaa kwa choo sana. Na kama nimenyoa na kunia. Hai, tangu lini mtu ai niki wema? Wewe. Huenda amekunywa dawa za minyoo, sasa wacha amalize mambo zake. Unaona? Wacha amalize maneno zake.
It almost
Sasa alikuja akamwambia Emilio, mimi niko na gari yangu na ambayo imeharibika hapa, so nataka unisaidie. Si ati ukuja hapa ukae bure. Sister yako hawezi kuja hapa akule chakula yangu bure. Wewe na wewe ukuja hapa ati ukae hapa ukule cha. Hapana, lazima umfanye kazi. Lazima ufanye kazi wewe kwanza Emilio.
Games with my cousin when I was Berta's age.
My dad was a big Raiders fan too. Couldn't believe they brought two teams to LA and neither was a team that LA fucked with.
Right? That they built a stadium in Inglewood was insult to injury. Won't let us have nothing.
For real.
How'd you find her?
Na ndipo aliulizwa na Terry Crews.
How'd you know which house she was in?
Yeah, ulijuaje pahali na ambapo manzi alipo?
I went with my connect on a pickup one time down that block.
Lakini alimwambia hapa bila shaka basi, hata mimi ukiniona hapa, si ati mimi ni mtu mzuri sana, ati nimeokoka sana. Hapana, hata mimi najua mambo ya ujambazi.
For us.
Unaona? Kwa hivyo wakati niweze kupata ile ribbon, nilianza hapa bishi kwenda nikihanda watu. Na kuna mtu mmoja alimuonaga manzi akiingia areas nyo hizi, basi kwa hivyo nikajua kwamba na kwa manzi yako areas nyo hizi. Unaona? Nikajua kwamba na kwa manzi yako areas nyo hizi.
Deep as I get in that crime shit.
Hivyo ndivyo na ambavyo basi niliweza kupata mwanzo. Hata mimi wakati wa zamani nilikuwaga mgodi. Unaona? Hata mimi kuna wakati mmoja nilikuwaga mgodi bana na machizo. So usione nimenyamaza hapa ukadhania kwamba na kweti mimi nimeokoka. Lakini mtazamaji utashindwa sana huyu Terry Crews. Ni kwa nini anataka kujua story za watu wengi na yeye hapa bishi anakaaga tu amenyamaza? Terry Crews. Na nilikufahamisha mtazamaji, ukawaiona mwanaume hataki story mob. Ukawaiona mwanaume na ambaye basi anakaa kinyamaza nyamaza, hataki ati kuongea sana na watu. Hai. Huyo unafaa kumchunga. Mwanzo wanaitagwa time bomber. Wanaume wa aina hiyo wanaitagwa time bomber. Mtu na ambaye anakaa kinyamaza nyamaza hivi, ai, wanaitagwa time bomber. Hauwezi ukajua ni nini ambacho basi kiko kwa fikra zake.
Check and go.
Alright.
Haya, akachomoka kisha timu hapa basi akaamua kuchapa maraudi jamaa wetu Terry Crews.
Many
Terry Crews akachomoka akaamua kuchapa chapa maraudi.
get it,
Washalala, hapa ni kwa neighborhood.
did it. Lost some enemies up the city.
Huku ni kwa huda. Washalala. Oleleyaye.
Until he chit it. Let one knee hit the floor so he really feel it. Check a check, then go straight to the city with it. 105 East to see who really with it. Really with it. Nigga, it's like
Na mtazamaji, kwa hood hakunaga mtu ati ameokoka. Yule mtu mwenye ameokoka, huyu sasa mwenye ati ameokoka sana, utapata ameua watu zaidi ya 6.
Drake.
Na huyo ndiye mwenye na ambaye ameokoka sana, ati sasa mwenye naweza akaitwa kwa wale watu wazuri zaidi kwa hood. Unaona? Mtu na ambaye anaweza akaitwa kwa wale watu wazuri zaidi kwa hood, unapata ameua watu kadha wa kadha ambao anacheza basi na hood. Why? Alala yaye. Venye hapa kwetu kuna kuwaga na ghetto, sorry. Venye hapa kwenu kuna kuwaga na ghetto, sasa huku kwetu Amerika kuna kuwaga na hood. Unaona? Huku kwetu majuu kuna kuwaga na hood. Elewa kwenu unasikiaga ati kuna ghetto. Sasa kwetu kuna kuwaga na huda. Wa ala alright. Maridadi pozi kibisha. Na jamaa wetu akaanza kukumbuka hapa barishika basi hizi mitaa vizuri zaidi mwanzo, hata yeye amelelewa hapa barishika basi kwa hizi huda, yeye anajua hii huda zaidi vizuri zaidi. Kijana wetu Terry Crews. Terry Crews. Na anakumbuka wakati moja alikujaga kumtembelea kazini yake. Wakati mmoja alikuja kumtembelea hapa basi kazini yake. Kazini yake mwenyewe ndiye huyo. Sasa ndiye huyu Terry Crews akiwa kijana kijana molio molio. Unaona? Akiwa molio molio. Washalala. Na kazini yake alikuwa amemtabua sana, anamwambia, "Hey, Fafarai wewe manze ni bad news manze juu. Wewe ni yule mbaya manze. Wewe ni wale mang'aa wa mang'ang'o. Wewe ni wale mang'aa wa mang'ang'o, yani mang'ang'o ng'ongi ng'ong'o." Washalala. Anajaribu yani anamsifu hapa basi kazini yake akimwambia ati yeye ni wale mang'aa. Yeye ni wale wabaya. Na unaona kazini yake na yako na mamazi wawili. Hiya, elewa kuna wanaume wanakuweka fani, hawezi tosheka na dem moja. Na unaona venye kanakaa kapole, lakini mambo zikifika zingine bana machizo.
Say?
Kumbe mtazamaji, huyu ukisikia kazini yake akimsifu Terry Crews, ni kisa na maana kuna wakati moja Terry Crews wakiwa na kazini yake wakiwa mtaani walivamiagwa na mtu fulani na ambaye alikuwa anataka kuwapora. Terry Crews akagonga yule mtu one touch. Akagonga yule mtu one touch. Yule mwizi akagongwa one touch. Akavunja vunjwa meno. Sasa kazini yake anamwambia tufanye hivi. Juu obvious yule gaidi atakuja kujaribu kufanya revenge. Kamwambia mpaka tape yenye na basi venye na ambavyo uliweza kugonga yule jamaa niko nayo. Sasa mtazamaji, nataka uone venye na ambavyo Terry Crews alifanyiaga kadha fulani. Mwanzo kazini yake ilikuwa amepolea upande wa nje, kukakuja mwizi. Unaona? Kukachomoka mwizi, lakini jamaa akapigwa dondi. Akachomoka akamwekelea dondi. Akamweka kando. Kugonga mtu dondi akamvunja vunja. Dondi moja staili washalala. Akagongwa moja akavunja vunjwa. Kabi fafari, unaona man, eh? Wewe ni wale mang'ang'o wa mang'ang'o mang'ang'i, you know man. Wewe ni mubaya manzi. Lakini jamaa wetu alimwambia I'm out. Mimi siwezi nikakubali kutengeneza kikosi cha kimagaidi, kujiunga basi na magaidi atikisa na maana niweza kuchokozana na mtu fulani upande wa nje.
What?
Lakini aliambiwa na kazini yake, sikiza. Huyo mwenye na ambao ulitadika unafaa ujue kwa hood lazima ukue kwa kikosi fulani. Kwa hivyo huyo mwenye na ambao ulitadika ako na kikosi chake cha kimagaidi. Na obvious atakuja kufanya revenge. Mwanzo gaidi, mtazamaji, si ati ni umgoge ati alafu kesho mkuwe marafiki. Ni umgoge leo kesho akuja kuue. Kwa hivyo kazi yake alimwambia jamaa wetu Terry Crews.
You talking about this shit since second grade. There ain't no plan B. Ain't no way out.
Yo man, You got plan B, man.
Gonna be a statistic.
There's no way out, man. You know what I mean? You get what I mean, bro? You gotta beat some ass, man. You gotta beat them shit, my man. You gotta put them some dick in the ass, man. You know what I mean? And pull your thing in the nose, man. Lakini jamaa alimwambia I'm out.
It's a prediction.
Ah.
Uko naulizwa, is that a threat? Lakini akamwambia it's a prediction. It is not a threat. It is a prediction. Akampatia Terry Crews bunduki. Kazini yake Terry Crews akampatia Terry Crews bunduki. Lakini Terry Crews hakuwa anataka kuchukua lile bunduki. Hakuwa anataka stori za lile bunduki. Sasa wakati alipatiwa bunduki, akatumia lile bunduki kumpiga risasi, akapiga kazini yake risasi ya shavu moja. Unaona? Akampiga risasi ya Ikai. Ikai akapigwa hapa bari, yani akampiga risasi ya Ikai. Abana machizo. Yani akampiga risasi kwa mashavu yake moja. Washalala. Terry Crews. Sasa mtazamaji, miaka imepita na huyo kazini yake, amini usiamini, huyo kazini yake ni Chris Ludacris Bridges. Chris Ludacris Bridges ndiye kazini yake kijana wetu hapa Barishka basi Terry Crews. Unaona? Ndiye yule kazini yake Terry Crews na ambaye basi waliweza kubishanaga akaweza kumpiga risasi kimakusha. Washalala. Ulala yaye. Hatimaye basi Terry Crews akafahamishwa Vavarai, lazima hapa bishi uweze kujiunga na nini? Lazima uweze kujiunga basi na kikosi chetu mwanzo. We gotta fight man. We are in the hood. Tuko kwa hood. Na kwa hood you have to fight for survival. It's either you get killed or you kill. Unaona? Either uane ama uwawe. Hiyo ndio maisha ya hapa Huda. Hiyo ndio maisha zaidi ya hapa Hood. Mwanzo waraguzi wa madawa za kulevya ni wengi zaidi. Ukiwa hapa basi kwa Huda, it's either you fight for survival or you get your ass kicked. Washalala. Unaona? It's either uweze kupigania hapa basi your survival.
All right hand, you saved me.
Na
Psalms.
venye nimekufahamisha mtazamaji, huyo kazini yake basi Terry Crews ni Chris Ludacris Bridges. Unaona? Chris Ludacris Bridges ndiye cousin yake hapa barishika basi kijana wetu Terry Crews. Wa, na anakumbuka venye na ambavyo aliweza kupiga risasi basi na huyu Terry Crews. Ndiye huyu sasa Chris Ludacris Bridges. Haya, turudi upande wake kijana wetu Terry Crews.
Nearly broke my back trying to get that stain out.
Graham.
Haya, kumbe amekuja kumtembelea nyanyake. Terry Crews amekuja kutembelea hapa barishika basi nyanyake. Na nyanyake ni bad girl. Tangu akiwa hapa bishi msichana mdogo alikuwaga bad girl.
Nothing.
Yeah man. Ni shosho lakini bado anataka kutweng. Unaona? Ni shosho lakini mtazamaji bado anataka kutweng. Sasa akiongea anaongea akona ushosho ndani yake lakini bado akona udemu.
It is my
Kijana yo. I'm gonna kick your ass yo. Lala ya ni nyanyake Terry Crews. Washalala ni nyanyake Terry Crews. Haya, jamaa wetu akaamua kuwasha kibuza. Yale mambo huyu mwanaume mtazamaji amepitia, yeye anakaaga tu akiwashawasha kibuza. Wa, ala, kimsaidia kusahau na mambo ambazo ameweza kupitia Terry Crews. Washalala. Terry Crews mwenyewe hapa bishi mtazamaji anakaaga akiwashawasha kibudha. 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 Abana machizo, kindukuru dukuru ni bangi na bangi unuka vibaya. Wa, ala. Kumbe Chris Ludacris Bridges alishajua kwamba nakwete hapa barishika basi Belta wakiwa na Emilio
Or burn with 'em.
wako kwake Terry Crews. Kwa hivyo akamletea pesa na baga na akamwambia deliver the bodies or you burn with them. Sikiza, Chris Ludacris Bridges anataka huyu maze basi kwa jina Belta wakiwa na Emilio wauawe. Na akamuonya jamaa wetu, it's either you kill them or you burn with them. Unaona? Either waue ama hapa basi vile vile nikuje ni waue na nikuue pamoja na wao.
Bad guy.
You are the one to choose. Haya, sasa naye manzi wetu alikuja kufunzwa kutumia bunduki na BJ Henry.
Hey.
Hey, Emilio akamuuliza we, yani mchukue bunduki langu lakini mnapatia sister yangu bunduki lenu. Ni kemani?
Really fair?
Akaulizwa, what you gonna do man? What you gonna do, bruh? Huh? I'm gonna kick your ass so bad, motherfucker, you know what I mean?
My dick was legendary, son.
Na umesikia akimwambia ati my dick was legendary son.
Every time.
Mimi hakuna mwanamke na ambaye nilikuwaga naona na wachana na yeye. Mwanamke yote mrembo nikiwa kijana na umri wa miaka yako, mwanamke yote mrembo na ambaye nilikuwaga napatana na yeye, eh? Lazima ningemuigiza gunia juu sasa yangu ilikuwa kubwa, sio kama kuigiza mtu box, ni kuigiza mtu gunia. Lazima ningemuigiza gunia yangu. My dick was legendary bro. Timakaga yake ilikuwa legend. Hapana machezo nani. We, hapana chezo basi na huyu basi mudhae kwa jina BJ Henry. Kama pia unaona ujana ni moshi nani. Mimi nikiwa kijana hakuna kitendo na ambacho basi singeweza kufanya. Lakini saa hizi mimi nimezeeka, kazi yangu ni kukaa chini. Unaona niko na pipe za kuniongeza, yani za kunisaidia kupumua.
The devil.
Wakati wanabonga,
Everything cool?
Terry Crews alikuja na kisha timabasi akapita. He? We. Bavara, kwani huyu mtu afurahi tukikaa kwake? Sasa naye manzi anaona jamaa wetu amekasirika, yeye ni kucheka anacheka. Niki kiuruno huyu? Ni nini kinamchekesha huyu basi? Belta. Ni nini kinamchekesha Belta? Ai, cheki kwanza venye mtazamaji kamanze ni karembo. Lakini yenyewe jamaa wetu hapa Barishka basi alikuangalia. Akachukua picha ya kale kamotina kake. Alikuwa kanaitwa Tabi. Mimi nasikia kulia. Mimi mwenyewe nasikia kulia. Yawa. Yaani neguyira tumorere. Emilio anamuuliza jamaa wetu Terry Crews, ni dogi inafanya ulie? Lakini jamaa wetu akadai ndio hiyo dogi ilikuwa best yangu manze, ilikuwa kama my only dog. Akabo nimeshawahi na wanaume wanalia vitu mingi. Ukaona mtu amekatwa kichwa akaenda akiliaga. Lakini sasa wewe unalilishwa tikisa na maana dogi yako ai namna gani?
We need to talk.
Sasa juu jamaa wetu ameweza kutumwa hapa basi kumwangamiza Emilio. Alikuja akamwambia Emilio, sikiza, we need to talk. Chukua hiyo bag.
Your way out.
Hizo ni pesa. Chukua dadako, mchomoke hapa basi basi hizi. Tonight.
Where'd this come from?
Hizi pesa ni za nani?
Take it.
Akaambia wewe usitake kujua ni za nani.
And get as far away from here as you can tonight.
Yeah. Uchomoke hapa na dadako tonight.
Oh man, I can't take money if I don't know the
Akamuuliza hizi ni pesa ngapi? Akaambia 50,000.
bag full of cash. How much money is in here?
50,000.
$50,000. $50,000?
Shit, I'm not.
What? $50,000? Unanipea bure? Akaambiwa sikiza, nimepatiwa hizo pesa na kazini yangu.
The badass with the metal jaw.
Kwa hivyo chukua hizo pesa na uchomoke.
We've got a history.
Lakini Emilio alimuuliza, yani kazini yako kwani ni mtu mzuri aje? Yani amekupatia 50,000 uniletee.
Your cousin Hal gave you a bag full of cash to give to me?
Eh? Hiyo ndio kitu na ambayo nataka niamini? Lakini aliambiwa sikiza Emilio. Chukua hizo pesa, chukua sistako na mchomoke hara hizi. Mwanzo kazini yangu ni wazimu na anataka nikuue. Amenipatia hizo pesa nikuue. Mimi sitaki kumwaga damu. Vavarai, chukua hizo pesa, chukua dadako, $50,000, that's a lot of money. Hizo ni pesa mingi sana. Chukua dadako, mchomoke hara hizi.
Please.
Haya, wakaamua kuombea chakula.
Bendícenos, Señor.
Sasa mwenye anaomba, anaomba na Kispanish.
Que por
Akaanza kusema ebisone senor
bendice las manos.
kuria ngima na minyor
Dale paz
terere ni mwega na ngimar mukimo ni mwega na thubu wa ngũkũ cai ni mwega na cabaci.
y hambre de ti. Amén.
Amen. Sasa jamaa wetu akashindwa. Okay, mimi kuna vitu nimesikia. Nimesikia ati mukimo ni mzuri na kuku na supu ya kuku, lakini sasa wewe hiyo ni maombi aina gani? Lakini mjichunge.
Mujichunge na mujichunge zaidi. Mwanzo Chris Douglas Bridges, Chris Douglas Bridges anataka hapa barashika basi Emilio wakiwa wamekufa wakiwa na Belta. Na ajabu ni kuwa manze Chris Douglas Bridges ameshatuma magaidi wake, ameshatuma majangili wake kuja kumwangamiza Emilio. Oh yeah. Itabidi mujichunge. Itabidi mujichunge na mujichunge tena zaidi, kisa na maana hapa barashika basi musijae mkadhania kwa maana kwetu mambo iko shwari, mwanzo ni kubaya wasia. Haya, wao wanakula tu wakiwa wamepumzika. Hii hakuna mtu ako na story mingi. Unaona? Kukula tu hapa basi wakiwa wamepumzika. BJ Henry babake jamaa wetu Terry John Henry. Ala, babake kijana wetu John Henry. Asante sana. Aha. Walale yaye. Ashalala. Ikawa ndivyo hivyo ndugu brother wapenzi watazamaji.
Por favor, Emilio.
Na hapa sasa ndipo na ambapo ilibidi John, yani Emilio amwambie dadake manze, itabidi tuweze kuchomoka ardhi hizi.
Oscar.
Hey.
Eres la única familia que yo tengo.
We, nikimurerana. Sasa jamaa wetu leo haelewi Kispanish.
She wants to know when they're gonna save Oscar. She says he's still alive.
Is he?
Not dead.
How do you know?
I feel him.
Na unasikia mtazamaji manze akidai ati kwamba na kwa kajamaa na ambako alikujaga nako kwa jina Oscar bado hakajadedi. Lakini akaulizwa how do you know he's still alive? Manze anadai ati I feel him. Akaambia your feelings zina feel vibaya mwanzo Oscar tayari alishauawa. Lakini manze anasema hapana. Na feel Oscar hakuuawa, ni kama amekamatwa basi na magaidi wake Chris Rudagres Bridges. Ni kama ametekwa nyara na majangili wake Chris Rudagres Bridges. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri basi tuweze yani tumtafute hapa basi Oscar. Enyewe Emilio akamfahamisha manzi wetu, usiwe na wasiwasi, wakati ukifika basi tutatafuta hapa basi Oscar. Unaona? Tutaweza kumtafuta Oscar. Lakini mtazamaji, itabidi wajichunge na wajichunge zaidi. Mwanzo usiku wenyewe huu already tayari Chris Douglas Bridges manze amekutumia, yani ametuma magaidi. Ametuma magaidi. Manze anahuzunika kisa na maana hapa basi hajui kama maisha yake Oscar imo taabani ama Oscar aliuawa. Walichomokaga na Oscar upande hapa basi wa nini? Walichomokaga na Oscar upande wa Mexico. Ashalala. Kidogo hivi. Ai, abana. Manze akasikia ku, akajua hiyo sio panya. Hiyo sio panya. Sijawahi sikia panya kubwa sana kama hiyo. Sijawahi sikia panya kubwa design kama hiyo. Mjichunge. Ai. Kijana wetu Terry Crews, Emilio, BJ Henry, itabidi mujichunge. We, sio kuzuri. Kumekujua. Kumekujua. Ati nini? Kumekujua. Kumekujua. Na itabidi sasa hapa basi mukae chonjo zaidi. Mzee akachomoa bunduki. Marisasi zikaanguka. Marisasi zikaanguka. Walele yaye. Emilio. Emilio fanya fasta fasta, chukua hapa basi malidhe uweze kupatia mzee. Manzi watu wakachukua maposition kisha hatimaye hapa basi akaamua kujificha. Emilio kusema ni kuchomoka ati kwenda kuangalia ni nani, akapigwa risasi ya akili zikatolewa upande wa nje. Walele yaye. Akachafuliwa kupigwa risasi, manzi akili zikatupwa upande wa nje, kisha magaidi wakakuingoria shasha. Walele yaye. Magaidi wakakuingoria, lakini BJ Henry alikuwaga area. BJ Henry alikuwa ardhi hizi fasta fasta Terry Crews ni kuweza kumchukua manzi wetu na kisha timu ya at kujaribu kumchomoa ardhi hizi. Wa tumia kitanda kisha akaamua kuchomoka na manzi wetu. Uko na bua, take the gun, chukua bunduki. Jamaa wetu atakagi kutumia bunduki. Hatakagi kutumia. Manzi anamwambia wacha ujinga, chukua bunduki nani? Chukua bunduki mwanzo, unahitaji kuokoa maisha yetu. Ai.
Manzi akaamua kuchukua lile bunduki. Akaamua kuchukua lile bunduki manake hajui ni kwa nini huyu Terry Crews anaogopa yani kutumia bunduki. BJ Henry, BJ Henry, babake jamaa wetu hapa basi John Henry. Hey daddy, how can you stand?
You standing.
Akaabua wewe wacha kuniuliza venye nasimama.
Don't worry about my legs.
Yeah, don't worry about my legs.
Fuck out of here. They got shooters at both doors.
Yeah, itabidi hapa bishi tuweze kuchomoka ardhi hizi mwanzo hawa magaidi wako na nia ya kutumaliza.
You know it.
Wako na nia ya kutumaliza. Kwa hivyo itabidi tuchomoke ardhi hizi.
It's the only way she's gonna make it.
Ala. Wakadai lazima tuokoe maisha ya huyu manzi. Mudhi akamwambia Terry Crews, wewe chomoka. Niwachie hawa watu, wewe chomoka uweze kuokoa maisha yake manzi. Cheki venye na ambavyo mtazamaji magaidi wanakuingilia. Cheki venye na ambavyo magaidi wanakuingilia. Hapa kuna kamwanya. Unaona? Kuna kamwanya kafana. Manzi akaabua sasa hapa ndipo tunapita. Cheki kwanza venye mlango mtazamaji unapitwa nao. Ua! Makosa. Ua! Kisha mlango wote inda. Magaidi wenyewe ndio hawa. Naye muthe amewagoja. Cheki. Mimi nimegoja nyinyi hapa. Uko na kina jamaa wetu hapa basi kina John Henry wakiwa na manzi wetu Berta. Chomoka nenda. Chomokeni mwende. Niachieni hawa. Mothe alipigwa risasi. Cheki. Akapigwa risasi, ile risasi ikamrusha mbele. Cheki. Pigwa risasi baya mbovu. Babake jamaa wetu John Henry. BJ Henry. Walala yaye BJ Henry alipigwa risasi vibaya zaidi. Akatazama magaidi akaona nyinyi ni mimi munapiga risasi kama mwizi na nyinyi mutapenda. Akaona hapa kuna mtungi wa gas. Unaona? Akaona hizi hapa tutikana kuna nini? Kuna mtungi wa gas. Mimi mnanipiga risasi niye mdhuri wa tena mutapenda. Magaidi plus mothe cheki vinyi walifanyiwa makosa. Wa! Kuchafuliwa manze, kuchafuliwa na kuharibiwa hapa basi sura na ule mlipuko. We, kuchafuliwa na kuharibiwa sura basi na ule mlipuko. BJ Henry babake jamaa wetu John Henry. John Henry Terry Crews. Ni wakati akina jamaa wetu manze wanajisikia. Akacheki akaona venye na ambavyo babake amefanyiwa. Mwanzo, elewa mtazamaji, mlipuko sio risasi ati itakupata kisha timia hapa bishi uvujike mahali. Mlipuko inakumaliza manzi. Kijana wetu akacheki akaona babake wamemfanyia hivyo hii. Na huyu ni gaidi mwingine hii. Haisunu. Ni mtazamaji utashindwa huyu Terry Crews kwani ni mtu aina gani? Maso ako nazo mpaka kwa sura, lakini hakuna kitu na ambacho anafanya. Hamna kitu na ambacho anafanya, yani kunyamaza tu na nyamaza. Right on time, Chris Rudagres Bridges. Chris Rudagres Bridges akakuingilia. Anabebaga mtungi wa gas, yeye atamuyagi mabuduki. Anabebaga mtungi wa gas na kuchoma nao. Yeye silaha yake mtazamaji inakuwaga ni mtungi wa gas, anaubeba na kutayeni anakuchoma nayo. Chris Rudagres Bridges. Chris Rudagres Bridges. Walala yaye. Alikuja akampata jamaa wetu Terry Crews. Akamwambia Terry Crews, nilikulipa $50,000 uangamize huyu manzi na brother yake. Now you failed. So you burn together. You burn together. Oh yeah, maskini wa Mungu manzi wetu Berta. Already tayari brother yake basi Emilio ameshauawa. Brother okay, Emilio basi ameshauawa. Sasa ni manzi wetu Berta. Berta, maskini wa Mungu. Na jamaa wetu Terry Crews manzi hakuna kitu na ambacho anafanya. Huko namuuliza, Chris Douglas Bridges, why man? Why you doing this to me? We are family. Mimi na wewe ni macousins manze. Why you doing this to me?
Respect.
Akamwambia, it's all because of the respect. I want respect, man. You know what I mean? I want to earn some respect from you, my man. You gotta respect me, man. I'm the big boss, man. Pigwa risasi. Ah! Jamaa wetu akapigwa risasi ya kichwa. Makosa. Akapigwa risasi ya kichwa maskini wa Mungu jamaa wetu Terry Crews. Na Chris Douglas Bridges wakambeba manzi wetu Belta. Chris Douglas Bridges wakambeba manzi wetu Belta. Lakini sasa mtazamaji, kumbuka huyu mtu anakuaga na maso mpaka kwa sura. Unaona? Anakuaga na maso mpaka kwa sura. Sasa kale kamanzi na ambako alikuwa anasoma nako, kumbe kalikuwa kamekuja kumtabiria kijana wetu. Kakapata hapo basi basi jamaa wetu hapo basi basi yuko hali mahututi. Unaona yeye. Lakini ile risasi hata kama iliweza kumpata jamaa wetu ilikwama kwa maso za kichwa. Cheki. Kichwa chake chenyewe kiko na maso. Sasa ile risasi kujaribu kupenya ikawa hapa bishi imekwama. Sio kugwaruzwa, aligwaruzwa mtazamaji na risasi. Alipigwa risasi ya kichwa, lakini juu jamaa wetu ako na maso mpaka kwa kichwa, risasi ikakwama kwa zile maso. Risasi ikakwama kwa zile maso.
I guess
Wa shalala.
what happening?
Walala yaye. Aisha. Manze, unasemaga unakosea. Unasemaga unakosea manake sasa jamaa wetu hapa barashika basi Terry Crews. Terry Crews. Manze alicheki akaona, hata na wewe manze Chris Douglas Bridges, hata kama wewe ni kazini yangu, hata na wewe umeoka muno muno. Umekuja sana sana. Mimi unasema nipigwe marisasi na magaidi wako. Haya, sawa sawa.
There's something I gotta do.
There is something that I gotta do. Enyewe jamaa wetu alicheki akaona hawa watu wameona Siba akiwa amenyeshewa wakadhania kwamba na kweti ameingiza pneumonia. Wamemuona Siba akiwa amenyeshewa wakadhania kwamba na kweti ameingiza baridi. Lakini sasa it is time to show them I am still the John Henry. Mimi bado ni yule John Henry. Basha. Basha. Akanyoa ndevu. Ulele yaye. Mtazamaji, ushawaiona mtu kwanza akienda kwa vita, ati venye mtu anaendaga kwa vita unaona amejitayarisha, amebeba masilaha za aina yote. Sasa jamaa wetu anataka kwenda kwa vita na kitu yenye anafanya ni kunyoa ndevu. Kisha akachukua silaha yake. Wa, his weapon of choice. Nini hiyo? Ha. Gefoi. Alichukua gefoi akakuja kwa nyanyake. Akakuingilia mpaka manyumbani kwa nyanyake. Haya, nyanya mwenyewe hapa barishika basi yako hizi. Na anamuuliza Terry Crews, kijana, ni kwa nini umebeba kifui? Kwani unaenda kupiga kagoto? Kwani unaenda kwale? Lakini alimuuliza shosho, where is my cousin?
You know my ID.
Where is Chris Douglas Bridges? Ako wapi Chris Douglas Bridges? Yuko wapi Chris Douglas Bridges?
82 years old.
Na unaona mama mtazamaji ako na miaka 82 na bado anavuta kiombidho.
Still smoking cigarettes.
Na anasema ati daktari alimwambia ati kuvuta fegi ama kuvuta kiobidhu is injurious to your health, lakini bado mama anavuta. Mwanzo anadai ako na miaka 82 na hajawahi gojeka ati juu ya kuvuta hii kitu. Huko jamaa wetu anamuuliza, where is he?
Yes.
Ako wapi Chris Douglas Bridges?
Good thing you never had any children, John Henry. Never got the chance to outlive them.
Gram, where is he?
Ako wapi?
You know I can't tell you that.
Lakini shosho alimwambia, I cannot tell you that.
I know what he done.
Yeah, kamwambia najua vizuri zaidi.
Chris Douglas Bridges ameua babako na ambaye ni anko yake. But I cannot tell you where he is. Siwezi nikakwambia pahali alipo mwanzo, sitaki muuane. Sitaki muuane wewe na Chris Douglas Bridges. Nyinyi ni macousins. Lakini jamaa wetu anamuuliza shushu, si uache hadithi mingi uniambie pahali na ambapo Chris Douglas Bridges alipo. Ameona nimemnyamazia kwa muda mrefu, manze akadhania mimi ni muoga. Sasa it is time to prove him wrong. Ni wakati nimuonyeshe mimi siyo muoga. Ni heshima inafanyaga nikae nikiwa nimenyamaza. Lakini sasa amechokoza nyuki kwa mzinga wake. Kuua babangu, that was the grave mistake that he made. That was the grave mistake that he made. And now he gotta pay.
Thanks for the tea, Graham.
Asanti kwa chai yako.
You're not like him. You don't have to do this.
Akaambiwa you're not like him. Tafadhali wacha kwenda kumuua.
You really believe that?
Lakini jamaa wetu alimuuliza shushu, yaani unaweza kaa hapa shosho na hiyo miaka yako yote uko nayo uamini ati nitamwacha Chris Douglas Bridges akiwa uhai?
Second draw.
Akamwambia okay. Sijui kwenye na ambako kazini yako anaishi, lakini kila wakati akikuja kuna barua na ambazo anawachaga hapo. Unaona? Kila wakati akikuja kuna risiti na ambazo huaga anawacha hapo za delivery. Chukua moja. Huenda iko na address ya kwake. Unaona? Huenda iko na address ya kwake. Jamaa wetu akachukua risiti na akachomoka. Terry Crews. Terry Crews, John Henry Washalala. Akachukua na kisha timu basi akachomoka. Wewe huku nako mtaani.
They thought they could destroy us all. Black man.
Wewe.
They hate one point.
Tia huyu Monio, Kamonio.
Black man.
Kamonio kako hapa basi basi ni muziki tu kanasikiza.
So much. Man.
Kamonio wewe kaka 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 Kamonio wa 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 Krido dende wa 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 Krido ewe. Kamonio kako hapa tu basi kanasikiza genge tona. Kidogo hivi kakapatana na mtu anatoshana kama dunia mzima.
Hey, hold up.
Hey, hey, hey.
Got some questions.
Akamuuliza mtu anafanyaga aje kutoshana kama wewe? Naweza nikafanya nini nitoshane kama wewe? Na unaona mwenye anauliza ni kipii hata akiwezi kikamaliza ugali sahani moja na kinauliza kitafanya namna gani kitoshana na jamaa wetu Terry Crews.
Huh.
Hey yo man.
That's how my Uncle Kenny is. At least till you get a bit of Henny in him. So what you doing on this block?
Hey, what are you doing on this block man?
If you're on this block,
I ain't with hell.
Where? Kijana.
a big ass hammer.
Akauliza ni nani huyu na ambao unatafuta ukiwa na kifui?
Today.
Ni nani unatafuta ukiwa na kibui? Akaambia wewe, hiyo sio shughuli ya mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo sana kuniuliza mambo kama hizo. Unaona? Wewe ni mtoto mdogo sana kuniuliza story kama hizo. Sasa hapa kuna magaidi wake Chris Douglas Bridges wanavuta bangi huku wakipatianaga story. Unaona? Wakipatianaga story. So mimi manzo acha nikwambie, eh? Mimi kuna siku fulani nilikuwa nimekaa manzi, eh? Nikaona gari ya polisi imekuja. Kasema kafanya kitu gani? Sasa uliona gari ya polisi imekuja ulifanya kitu gani? Mimi kuona gari ya polisi imekuja, nikachukua mawe, eh? Nikaweka katikati ya barabara. Unajua polisi walifanya nini? Walishuka wakanipigia saluti. Yaani wewe umekaa hapa wakaona mimi ni mtoto na kuja sasa kudanganya mimi. Ati kachukua mawe ukaweka katikati ya barabara, polisi akashuka akapigia saluti. Umekaa hivi ukaona mimi ni mtoto mdogo, mtoto mdogo na ambaye hata hajui hana akili. Punde si punde wakamuona jamaa wetu hapa basi Terry Crews akiwa na kibui. We, sijui mbona leo nasikia ai diwe niki. Mimi sijui ni nini lakini kuna venye nasikia nikiitaitwa, kuna tu sauti tunaniitaita. Maze kuna sauti zinaniita juu. Na sijui ni sauti za nani, nasikia nikiitwa. Sasa kama wewe unaitwa nani nakuita? Mimi sijakuita mwenyewe. Kama unaitwa basi uitike. Manake ukikuja kuniambia tunaitwa, sasa mimi hakuna kitu nitakusaidia naye. Kama unaitwa unaitika. Na uchunge sana kuitwa na shetani uitike. Kwani atafanya nini? Ukiitwa na shetani uitike. Wewe wacha kuniuzia uoga wewe. No igua wewe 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 wewe. Haya.
Stay your ass.
Nitakupiga risasi wewe. Ati niitwa na shetani. Wewe. Ha.
Mimi hata shetani hajui jina langu.
Fun game, nigga.
Hii wenyewe kulingana na venye anavutaka bangi, shetani anajua wewe kabisa, anajua mpaka maini zako venye zinakaa.
No about
Hakuna shetani anaogopa bangi.
no God
Shetani anaogopaga bangi, so hawezi kuwa anajua jina langu.
fucking court.
So wacha kuniuzia uoga. Mimi nakwambia tena na tena, venye anavutaka bangi ni kama shetani anajua jina lake yote. Na kama shetani amekuita lazima utaitika. Na ukiita ni shetani, wewe mwenyewe utakufa. Ai, wewe wacha kuniuzia uoga. Manze kuna venye unaniuzia uoga, yani unanipeleka hivi hivi, unaniigiza hivi hivi, alafu unaniuzia uoga. Ah, wewe peleka ujinga huko. Kidogo hivi akaona jamaa wetu na kibui. Haya, ona huyu jamaa, na unasikia aya, wacha nimkute. Wacha nimkute. Sasa jamaa alichomoka mtazamaji, akaamua kumkuta jamaa wetu John Henry. Terry Crews. Terry Crews. Na amekasirika, anamtaka Chris Douglas Bridges. Anamtaka Chris Douglas Bridges. Mtazamaji, huyu mtu tumeishi kuona akiwa amenyamaza, lakini ni waya ya umeme. Ah! Terry Crews aliwekelea mtu kibui ya kichwa akamaliza. Anamtaka Chris Ludacris Bridges. Yuamtaka Chris Ludacris Bridges. Sasa cheki kwenye na ambako huyu Chris Ludacris Bridges anakuwaga amejifungia. Kuna kuwaga na giza totoro, na kitu yenye kubwa inaendelea huko ndani mtazamaji ni uvutaji wa bangi. Unaona? Ni uvutaji wa bangi.
You ain't gotta go this way. Please. I'm about to die with you, Jam. That's all I got.
Lakini punde si punde,
This is about...
pahali na ambapo Chris Ludacris Bridges amejifungia na magaidi wake, walistukia kuna mtu anabomoa mlango. Haya. Yaani badala mtu akuje kwa wenyewe abishe mlango afunguliwe, kuna mtu anataka kubomoa mlango. Na unaona Chris Douglas Bridges alikuwa anataka kumaliza manzi wake wa kazi. Jamaa wetu akavunja mlango. Kisha akachungulia huyu akadungwa vibaya, mjiga akatoa. Alidungwa vibaya, badala awachane hapo basi na burungo ikae hapo, akachomoa, kuchomoa akavunja damu hadi akakufa. Akavunja damu akakufa. Jamaa wetu akachungulia, akamuona Chris Douglas Bridges. Wewe ndiye nataka. Wewe ndiye na ambaye nataka. Basha. Wewe ndiye na ambaye mimi nataka. Ni wewe mimi nataka. Basha.
You want me to kill you?
Na unaona mtazamaji hapa basi huyu manze alikuwa amehando basi na mdozi wake Chris Douglas Bridges.
You say
Sasa aliwauliza, itakuwaje mnataka kuniua na mnataka niwasaidie kuangamiza huyu mtu? Who does that in 21st century? Nani anafanyaga vitu za aina hiyo? Ha? Ni nani anafanyaga vitu za aina hiyo nani? Kirema. Jamaa wetu kwanza auawe. Chris Douglas Bridges aliwaambia wacheni kubishana. Nataka huyo mtu auawe. Nataka huyo mtu auawe na auawe speedy speedy. Walala yaye. Anataka kijana wetu Terry Crews auawe. Akatuma manzi wake wa kigaidi. Sasa mtazamaji, nataka uone venye manzi alifanyiwa. Mwanzo alifika hapa akaanza kupiga piga marisasi ovyo ovyo, lakini aliwekelewa kibui ya mguu. Cheki. Aliwekelewa kifoi ya mguu, akavunjwa mguu. Staili gani? Cheki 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 mtazamaji. Mguu. Wewe. Wa! Wekelewa kifoi ya mguu. Akavunjwa mifupa zikaruka nje. Wa! Yuaitwa Terry Crews abana machizo. Naye Chris Douglas Bridges akakuingilia pahali na ambapo anakuwa ameweka masilaha zake. Akona kila aina ya bunduki, lakini ajabu ni kuwa yeye hatumiagi bunduki. Yeye mwenyewe huwaga hatumii bunduki. Wa! Kijana watu akamcheki yule manzi akaona, sijakuja hapa kuua wanawake. Mimi sijakuja hapa kumaliza wanawake, hapana. Namtaka Chris Douglas Bridges. Mimi namtaka Chris Douglas Bridges. Cheki venye na ambavyo jamaa wetu wameng'ambia. Gĩbũi ndikio ikio. Magaidira momomora cia mĩtwe inyuĩ. Manze namwambia oi kai, hata heri nikuzalia watoto 10. Hata kuniua. Mimi sitaki kuzaliwa na wewe. Mimi sitaki kuzaliwa na wewe. Namtaka Chris Douglas Bridges.
Namtaka kazini yangu. Huyo kazini yangu ndiye namba basi nataka. Huyo kazini yangu amejifanya kichwa mbaya, ndiye na ambaye nataka shasha. Alright. Asante sana kijana wetu Terry Crews. Terry Crews ako na gifoi. Na hawezi akashinda ati akimtafuta tafuta hapa bado kama Chris Douglas Bridges. Aliamua kwenda pahali na ambapo Chris Douglas Bridges anapaki dinga lake. Unaona? Alichomoka katika pahali na ambapo Chris Douglas Bridges huwaga anapaki gari lake. Na hili dinga lilikuwaga na babake jamaa wetu. Hili dinga lilikuwaga na babake jamaa wetu. Lakini Chris Douglas Bridges akaweza kunyaganyaga babake. Unaona? Akamnyaganya babake jamaa wetu Terry Crews. Sasa alikuja na kile kifoi akaanza kuibomoa, cheki. Akaanza kubomoa lile dinga mata makosa. Kisha washalala. Ai, watu wanamuuliza ni nini wivu nani? Wacha wivu, kama huna gari enda ukakufia huko manze, unabomoa gari la wenyewe la kazi gani? Right on time akakuingilia sasa Chris Douglas Bridges.
Keep my father's name out your mouth.
Na usijaribu kutaja jina la babangu tena.
All
Chris Douglas Bridges anaambiwa na Terry Crews,
You should know I'm not done.
You know, you could tear my empire down brick by brick. Doesn't change the fact that we got the same blood coursing through our veins.
we are family.
Nigga, we family.
Lakini alimwambia
Not anymore.
not anymore. You are my enemy. Wewe ni adui yangu. Hawezi ukaua babangu kisha ukuje kuniambia ati we are family. Family my foot. Are you ready? John Henry. Uko tayari? Ha? Na unaona huyu anatembeaga na mtungi wa gasi.
A prediction.
Uko namuuliza, is that a threat? Lakini jamaa wetu akaambiwa, it's a prediction.
You ready?
Are you ready? Uko tayari? Mimi mnauliza nani kama ako tayari? Ni nani wewe mnauliza ati kama yako tayari? Mimi nimekuja hapa kubomoa wewe. Alafu mjinga na anaanza kuuliza mimi ati kama niko tayari. He? Mimi mwenyewe nataka mtu ananiuliza mimi maswali ya ujinga. Lakini jamaa wetu kujaribu kumpata Chris Douglas Bridges, alipigwa risasi ya mguu. Pepeto risasi ya mguu. Kwenda kusimama tena akawekelewa risasi ya bavu. Maskini wa Mungu jamaa wetu Chris Terry Crews ukipenda. Oh yeah, Terry Crews. Risasi ya goti moja na ingine manze kwa bavu.
You know, I don't use a gun either.
Akaambiwa, you know I don't use guns, man, 'cause I know people don't kill people. Yani guns don't kill people, it's people who kill people, man.
Have to.
Chris Douglas Bridges akamwambia,
It ain't enough to just kill niggas anymore. Nah. Now you gotta kill what they believe in.
yeah, you gotta kill what they believe in. Sasa hivi ndivyo na ambavyo Chris Douglas Bridges anauziaga watu uoga. Watu wakiona hivyo wanasema, we, unaona anatandika mtu ameihuria hivyo vyote hii. We, unaona venye ametandika mtu amejaza, hatuwezi tukataka mchezo wake. Kumbe ni kweli mtazamaji, manzi wetu baada ya kutekwa nyara ndiye huyu Belta wakiwa na Oscar. Unaona? Belta alikuwa anasema vizuri sana Oscar bado hajadidi. Na ni kweli, Oscar kwa Arz hizi. Huyu ndiye Oscar, akamwambia jamaa wetu ndio, huyu ndiye Oscar.
When does it end?
Unaona? Huyu ndiye Oscar.
Truth is,
Na jamaa wetu maskini wa Mungu amepigwa risasi ya mguu na ya mbavu.
end.
Amepepetwa risasi ya mguu na ingine ya bavu. Oye yae. Gaidi akawasha. Cheki, akaamua kuwasha moto. Mwanzo inakuwaga ni kawaida yake basi kuteketeza mtu. Unaona? Inakuwaga ni kawaida yake huyu gaidi basi kwa jina Chris Douglas Bridges. Chris Douglas Bridges, mkumbuke kwenye picha kama vile Fast and the Furious, huyu Chris Douglas Bridges. Hapa ni michezo. Lakini kipiki kilikuja kikampatia kibui. Akapatiwa kibui lakini kidogo hivi kipiki kaanguka. Yae.
Watu wakashindwa, hayae. Ni nani amepiga kijana risasi? Lakini si eti kijana amepigwa risasi mtazamaji, hapana. Kijana ni amesikia mlio wa risasi akaruka juu juu ya kuogopa. Mwenye amepigwa risasi ni gaidi wake Chris Douglas Bridges. Unaona? Ni gaidi wake Chris Douglas Bridges ndiye amepigwa risasi. Nani amempiga risasi? Gaidi wake yule Chris Douglas Bridges. Alivunjwa mguu na jamaa wetu hapa basi Terry Crews, lakini Terry Crews hakumuua. Basha. Kibui ndicho hicho. Huyu kurudi nyuma, ile gasere na ambayo anakuwa amebeba iko na pipe. Ile pipe ikamtega Chris Douglas Bridges. Rrr. Ako chini. Akaanza kumwambia jamaa wetu, come on man, we are family, you cannot do this bro. Eh? Wewe ni cousin yangu maze, huwezi niua juu. Eh? Sisi ni watu wa familia moja. Lakini unaambia nani? Ukiua babangu haukukumbuka kwamba nakati we are family. And I also don't care about the family. Gefaiwa kumalizwa. Akawekelewa kibui ya kichwa. Jamaa wetu akatumia ile kaguvu na ambao alikuwa amebakisha. Kale kaguvu na ambako alikuwa amebakisha, kumbe ndiko na ambako alitumia kumwangamiza Chris Douglas Bridges.
My boy.
Wa ndiko na ambako aliweza kutumia kumtambaliza manze Chris Douglas Bridges. Wa shalala. Ndiko alitumia kumtambaliza Chris Douglas Bridges. Chris Douglas Bridges alipepetwa kifoi ya kichwa. Akamalizwa. Unaona? Alipepetwa kibui ya kichwa manze akamalizwa. We. Akina manzi wetu Belta
Thank you, John.
na akina, yani wakiwa na Oscar. Enyewe alikuja akamwambia thank you John. Lakini sisi itabidi tuchomoke mwanzo, polisi watakuja na wakikuja watatukamata. Hey, hiyo mtu mimi amegonga na ile nguvu yote nilikuwa nimebakisha. Ile nguvu yote nilikuwa nimebakisha nimetumia nikagonga hiyo mtu. Najua hiyo mtu hata ikienda kwa shetani, shetani akataa yeye. Manake ile kumgonga nimemgonga, nimeharibu mpaka ile shetani. Juu nguvu yenyewe nimetumia nikawa nini sawa. Sasa nikatumia nguvu ikawa ile nini sawa. Walala ya ye. Washalala. Lakini maskini wa Mungu jamaa wetu Terry Crews, risasi amepigwa ya mguu na akapigwa risasi ya mbavu, lakini bado yuko chonjo. Enyewe Terry Crews aliweza kumuona kando Chris Douglas Bridges na akaweza kusimamisha uovu wote na ambao umekuwa ukisababishwa na huyo Chris Douglas Bridges, ikiwa na maana naro picha letu John Henry.
I can go
Mwisho mwisho.
high enough to see my whole city's limits. Silly gimmicks, ain't too many.